Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, na pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comments. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea katika hili nafasi yao. Ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiweza kuongoza kwa raundi 6 mfululizo, wakiweza kuongoza ligi kuu Tanzania bara na kuweza kuondoka na point kwa kila mchezo. Ukiweza kushuhudia mchezo wa mwisho wakiweza kuondoka na pointi moja, lakini michezo mitano ya nyuma uliweza kushuhudia wakiweza kuondoka na pointi tatu muhimu kabisa kwa kila mchezo. Sasa unafahamu pia maboresho kikosi cha klabu ya Young African ilivyoweza kufanyika msimu uliopita. Uliweza kushuhudia nyota kadhaa wa kimataifa wakiweza kutua kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young African. Uliweza kushuhudia mtu kama kina Alidi Aucho, Yannick Bangala, Djigui Diarra na wengine kibao ambao wako pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa kuelekea dirisha dogo la usajili, unafahamu kwamba usajili sasa hivi unaelekea pale mwezi Januari utakapoweza kushuhudia nyota wa kimataifa wakiweza kutua ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ambao sasa hivi imeweza kuongezeka thamani baada ya wadhamini kuweza kuongezeka na GSM akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kunogesha ligi kuu Tanzania bara. Sasa GSM ameweza kufanya lingine kubwa baada ya kuweza kudhamini ligi kuu Tanzania bara kutoa zaidi ya shilingi bilioni 2.1. Sasa hivi ameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 400 kuweza kutua mashine. Unaambiwa kwamba hii mashine ni hatari kweli kweli, ni hatari na nusu. Wameweza kurudi tena kwa mara nyingine kule DRC ya Congo. Utaelewa tu kwamba Yanga na Congo kuna nini. Sasa huyu jamaa tutizame wasifu wake yuko vipi na ametokea wapi na mpaka sasa hivi timu anayotoka kuja Yanga ni timu hipi? Sasa unaambiwa kwamba jina kamili anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, amezaliwa tarehe 22 Januari mwaka 1994, ana umri wa miaka 27, amezaliwa Kinshasa, Zaire. Ana urefu wa futi 6 na inchi 2, nafasi yake ni midfielder, yani winga. Unaambiwa kwamba timu ambayo sasa hivi anatoka ni Raja Casablanca. Namba ambayo amekuwa akiweza kucheza kwenye timu hiyo ni namba 6, lakini unaambiwa kwamba Yanga wanampeleka ile namba ambayo anacheza Yacouba Songne ambayo ni namba 11. Sasa tutizame timu ambazo ameshawahi kuzipita kubwa kabisa. Mwaka 2017 hadi 2019 alikuwa pale AC Vita Club. Mwaka 2019 mpaka sasa hivi ametoka, yuko pale Raja Casablanca. Unaona bana, mwaka 2018 aliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya DRC ya Congo. Hatari kweli kweli. Unaambiwa kwamba amecheza michezo 10 kwenye timu ya taifa ya Congo. Kwa hiyo ni kijana mdogo ambaye bado ana nguvu ya kutosha kuja kuonesha ubora wake, na klabu ya Young African unaambiwa imetoa zaidi ya shilingi milioni 400 kuja kuweza kupata saini ya mchezaji huyo ambaye anatarajiwa kuweza kutua kwenye dirisha dogo la usajili, na unaambiwa kama kila kitu tayari kimeshaweza kumalizika, na huyu unaambiwa kama ni mbadala wa Saido Ntibazonkiza ambaye sasa hivi inaonyesha kwamba mguu wa kutokea unaonyesha kabisa umeshaweza kupewa kiatu cha kuvaa, kwa sababu maelewano na kocha Nabi kidogo amekuwa sio mazuri, japokuwa sasa hivi Kidogo ameanza kumpa nafasi ya kuweza kuanza kuna kikosi hicho, lakini mwendo wa kutoka huko pale pale. Baadaye maoni yako hapo chini kuhusiana na usajili huu, wewe umeonaje? Unafaa?